Yeye. Ina maana Ibrahimu alayhi salam walikuwa karibu na mwanawe kiasi anapokwenda amemshika mkono. Haya ndiyo malezi ya wakati huo. Wallahi leo tuna dharura ya kuwa karibu na watoto wetu zaidi, kwa sababu hatari ilipolengwa sasa ni watoto peke yake. Zamani tulikuwa vitu vyetu, mali yetu yameingizwa riba, kila kibiashara zetu tumefanyiwa hivi, lakini sasa watu wameona kuumaliza Uislamu ni kuwatoa watoto katika malezi yao ya Kiislamu. Akhlaq ikalengwa, tabia njema iondoshwe, na tabia njema kubwa ya mwanadamu alhayau minal iman, ni tabia ya haya. Leo tukaletewa mambo haya yalokuja ulimwenguni, LB sijui QT, hizi zote malengo yake, LBGQT zote malengo yake ni kumfanya mwanadamu akose haya, kwa sababu hakuna chombo kitamtoa mtu haya anapofika mwanamume kujikubali yeye ni mwanamke. Akishakubali hivyo, huyo amekuwa hana lengine lolote kubwa. Na ndiyo wenye hikma wasema watu wa aina hii kuwa na tahadhari nao sana katika maisha yako. Hana haya huyu, anaweza kufanya chochote. Sasa hawa wenzetu hawalali katika kupiga vita Uislamu, wakaona ni tabia njema, lakini wamekuta tabia ya kwanza tukiiondosha ni tabia ya haya, nyingine zote zitakwenda na maji. Kwa sababu anapokosa tabia hii, huyu hakuna kitu kingine. Nini litakujalisha wewe kama hukubali, umefikia kukubali umbile lako kuwa sio lako, yale yasokuwa ni katika maisha yako ndiyo maisha yako wewe. Ndio wasema kuna bwana mmoja alipita mahali, hawa watu wenye tabia hizi akamchezea, akaanza kumwita majina mazuri ya mapenzi, sijui my love nini. Huyu barobaro akakasirika, ataka kumpiga. Kulikuwa na mtu mzima akamwambia, usimpige, atakuletea makubwa kuliko haya, wewe nenda zako. Hakusikia. Mara ya pili alipopita akamwita tena kwa jina lake lile la upuzi. Yule kijana akaenda kumpiga makofi pale, piga mateke nini. Watu wakakusanyika sokoni, wakaja wengi, nini bwana, mbona wamuondosha? Yule bwana akamwambia, msimuondoshe bwana, ana uchungu huyu, mimi ni mkewe bwana, lakini jana mmemdhulumu, jana amedirikiza na mtu mwingine bwana. Sasa hebu fikiria lugha hii, huyu bwana akazimia yeye, baada kwa yeye hupiga mtu, yeye ndiye akazimia. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu hana haya, hakuna kubwa kwake. Sasa hawa makafiri wakaliona hili ndilo jambo tukiliingiza ulimwenguni, na subhanallah au amma yushrikun, jambo hili likalekezwa watoto wetu. Nayaona nyinyi adra minni, nyinyi mwajua zaidi mnayoyaona kwenye mitandao ya mafunzo haya yanavyokuja kwa kasi. Kisa cha karibuni tu, yule mtoto shuleni anafundishwa tabia hizi, akasema mimi wazazi wangu wananikataza tabia hizi za kwa nini mimi ni Muislamu, wazazi wangu hawataki nishiriki tabia hizi? Jioni katika nchi zile za kimagharibi alienda kupokonywa mtoto ule, wazazi wakiambiwa, wewe humpi uhuru mtoto, hufai kumlea mtoto kwa sababu unamnyima uhuru wake. Hebu fikiria huyu mzazi, mtoto amechukuliwa na walomchukua wataka kwenda kumfundisha mabaya. Mzazi huyu kuna uhai gani tena anaishi? Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia waumini, katujalia na tuna neema, tuko kwenye nchi ambazo tuna uwezo wa kuwalea vizuri watoto wetu tunavyotaka. Tusipuze mambo ya malezi. Jamani, kuna wazazi hawajuani na watoto wao. Hata ile siku atakapewa ni mapumziko, hako kazini, siku hiyo ndo hukosekana zaidi nyumbani. Ndiyo siku atakwenda kusaga, afanyeje afanyeje, akija saa 8 za usiku, angalau hiyo siku moja hukwenda kazini, tulia na wanao. Wallahi, kuna wazazi hawajui tabia za watoto wao. Aweza kusema amwambie rafiki yake. Kuna mzazi aweza kuwa na haja ya mtoto kwa mtoto wake, akamwambia rafiki, hebu sema naye yule rafiki yako. Yeye hawezi kumwambia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ukaribu wa wazazi.
Jamani, hali ilivyo ni mbaya. Ibrahimu alayhi salam atufundisha falamma balagha ma'ahu sa'i. Ina maana kwamba lazima mzazi ajifunze wakati wote kuwa karibu na mtoto wake na kuweza kumwonyesha mapenzi hata kuanzia mchanga. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuja bwana mmoja anaitwa Ashja, akaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaja mjukuu wake akambusu akamshumu. Yule bwana akashangaa akamwambia, mambo gani haya? Wambusu, heshima kubwa unampa huyu. Mtume akamwambia, kwani wewe vipi? Asema, mimi nimezaa watoto zaidi ya 10, sijawahi mbusu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalionyesha ni jambo baya sana analolifanya huyu, kule kutokuwa na huruma na mtoto wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kumkemea sahaba, amekuja mtoto wake wa kiume akamweka kwenye paja, akaja wa kike akamweka chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, muweke pale ulipomweka mwenzake, kuonyesha mzazi kitu kikubwa ni uadilifu na mapenzi kwa watoto wake. Bali sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tulikuwa tukitoka Masjidun Nabawi, walokwenda Madina wanaujua msikiti wa Mtume uko wapi, na Quba, Masjidi Quba iko kilomita ngapi? Mtume akitoka kwa miguu na maswahaba zake mpaka Quba, akienda akimbeba mwanawe mdogo Ibrahim ambaye mamake ni Mariatul Qibtiya, ndiyo nyumba yake ilikuwa Quba, wake wengine wote wako huku Masjidun Nabawi. Akienda akimbusu, akimbeba mtoto akimbusu, alafu akirudi msikitini. Asafiri kilomita kadhaa kwenda kumbusu mwanawe. Kuna wengine akiingia nyumbani sema, ondosha, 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 wafungie huko. Jamani, ujue usipokuwa mzuri kwa wanao wewe karibu, kuna watu wamemulika tochi zako, watafuta watoto wako, wawatafuta wanao kwa lugha mzuri, kwa maneno mazuri, kwa vitendo. Kwa nini? Ili lengo kuwatoa katika khuluqul Islam, kwenye tabia ya Kiislamu. Hili ni somo kubwa. Ibrahim falamma balagha ma'ahu sa, alipofikia kutembea na yeye popote ilipo. Na Ibrahim hakutembea na mtoto wake akiwa kijana peke yake, lakini alipokuwa mkubwa pia barobaro, Ibrahimu akamshirikisha katika masulia yake. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismail. Kujenga Alkaaba hakujenga peke yake, na mwanawe ndio wanainua nguzo zile za nyumba ya Alkaaba, kuonyesha Ibrahimu hakumwacha mwanawe. Sisi wallahi hufika wakati tukasema mtoto yuko, is enough matured, anajiweza, yuko sawa. La kusikitisha pengine ni binti, mtoto wa kike akifika umri fulani ni msomi yule, basi yeye na maisha yake. Tukumbuke sisi Uislamu tumeupata kupitia kwa Nabii Allah Ibrahim. Dua hii ni lazima tumuige Ibrahim. Lakini la mwisho pia ni lugha anayoitumia Ibrahim, ndiyo lugha iliyotumiwa. Hakuna mzazi katika Qur'ani alimwita mwanawe kwa mwito ila kwa kutumia mapenzi ya bunai, ila mzazi kafiri tu. Azar alipomuita Ibrahim hakumuita ya bunayya, alimwambia nini? Alimwambia maneno ya Ibrahim. Kama hamjui, ina maana tabia za kuwatelekeza watoto ni tabia za kikafiri, si tabia za Kiislamu. Sisi leo tumerithi mtu mwita mwanawe ng'ombe, we ng'ombe ya bagara, eh? Unamwita mtoto wako ng'ombe. Sasa ikiwa wewe umemwita ng'ombe, we nani? Wewe umwita ng'ombe, wewe ule mzaa ni nani? Ndiye yule mtoto alikwenda soma shuleni akaona ng'ombe ni mzazi mdogo anaitwa ndama, akaja nyumbani mbio na furaha.